Chita, umeshamfahamu anayemfuatilia mke wako?
Hapana mkuu, bado sijamjua, lakini bado naendelea na mchakato wa kumjua huyu mtu ni nani.
Mimi namjua. Ni kijana wa hapa hapa kijijini na jina lake anaitwa Matiku. Siku chache zilizopita alikuja nyumbani kwangu akaniletea maneno ya kejeli na mambo ya dharau, na baada ya kuyafanya alitoka nje ya kijiji hichi. Mimi niliongea na wakurungwa kwamba wamalizane naye. Sasa basi, huyo mwanamke hatutakiwe kumchelewesha, inabidi haraka sana tumle nyama kabla hajatoka kwenye mikono yetu. Umenielewa Chita? Unanielewa?
Ni sawa mkuu, lakini mkuu, kwa nini tusingesubiri subiri kidogo? Kwa nini tusingevuta vuta muda kidogo? Ah, mkuu, nakuomba kwa hilo.
Nimekwambia fanya haraka sana kabla hajatoka mikononi kwetu. Tusubiri kitu gani? Neno langu ni sheria na nikiliongea usilipinge.
Samani mkuu, samani kama nitakuwa nimekukosea, ila ni ushauri wangu tu mkuu.
Utake usitake, lazima tumle nyama. Nimemaliza, uyazingatie niliyokuambia.
Shogangu, hapa unavyoniona nimetoka kwa Boni. Lakini cha ajabu nimefika pale, mtu anaanza, si nikusaidia wewe kwenye shughuli yako, kwa na mimi naomba unisaidie. Acha niruke futi 100. Naumwa. Kama unavyonijua mambo ya kuigiza, ghafla sura ikachange. Naumwa. Lakini shangaa mtu namwambia naumwa bado anielewi. Nikasema huyu hapa nikimchekea chekea hapa, sitoki. Hapo hapo ghafla nikachange. Nikavaa ndala zangu mimi huyo kibati kama alivyonipata. Eti mtu kunipa tu hicho kila kimoja. Yaani kila kimoja tu eti kinamtoa jasho kweli. Wakati wenzake wanatoa mahela makubwa, wenzake wanatoa hadi magari, wanaonga hadi nyumba.
Kila siku nakwambia shoga yangu, huyu Boni hakufai wewe. Huyu Boni namjua mimi? Hapana shoga yangu.
Unafikiri nipo naye basi nampenda? Basi tu si unajua tena 200 200 vyake siku moja moja vinanisogeza. Ila yote tisa shoga yangu, 10 sasa. Nakwambia mwenzako Mulano yani anazidi kunivuruga kabisa. Yaani nakwambia hivi penyewe ninavyoongea na hapa ameniblock. Kila nikimpigia simu anatumika. Kila nikimpigia simu anatumika. Lakini nitajua wapi pa kumkamatia. Umefuata nini nyumbani kwangu? Na aliyakuwa uliniambia kusema hunitaki wala uhitaji kabisa mazoea na mimi. Na isitoshe ukaamua kuniblock. Kitu gani kilichokuleta hapa nyumbani kwangu?
Ni mara ngapi nimekwambia usije nyumbani kwangu bila kunipa mimi taarifa? Wewe sina kuuliza wewe. Ni mara ngapi nimekwambia usije nyumbani kwangu bila kunipa mimi taarifa? Na nimeshakwambia kabisa, kaa mbali na familia yangu na ukae mbali na maisha yangu. Kwa nini hutaki kusikia wewe? Hivi wewe ni mwanamke wa design gani wewe? Eh? Sasa nimekuja hapa kuja kukupa onyo. Hii tabia ulioifanya sitaki tena ikaje ikajirudia tena katika maisha yako.
Hivi wewe hata hiyo jeuri ya kuniinulia mimi mdomo unaitolea wapi? Eh? Hivi unasahau ya kwamba mimi nina siri zako? Yaani mimi hapa natembea nina siri zako, sijui unanielewa?
Eti una siri zangu. Ni siri gani ambayo unaijua wewe? Eh?
Ni kitu gani ambacho unachokifahamu wewe?
Wasi unajifanya jeuri sana eh? Kwa kesi uliyokuwa nayo, ile familia yako ile, utapata hata muda wa kukaa.